Tugeukie kuhusiana na kwingineko ambako kuna taarifa ambayo bado inaleta kizungumkuti, taarifa ya Yusufu Kagoma.
Ndio. Eh.
Jana bwana, baada ya tu ya Ahmed Ally kuweza kuzungumza, Amin alikuwa ni Ali Kamwe alianza kuzungumza, baadaye Ahmed Ally akaja juu na yeye akazungumza. Yaani ni kama hii vita uongozi wa hizi timu umekaa kimya, afu wamebaki maafisa habari ndio ambao wanazungumza kuhusiana na Yusuf Kagoma. Hata sisi njia ni ile ile tutaitumia kuweza kuwapa taarifa kuhusiana na Yusuf Kagoma kwingineko tu.
Unajua hili swala watu wasiangalie kwenye upande mmoja tu. Mimi namfikiria mchezaji Kagoma ni potential somehow, ni potential ya taifa. Ukiangalia hili sakata lilivyo, liko kwenye kamati ya hadhi za wachezaji Tanzania. Mimi naamini kwa scenario ilivyo, inaonekana Yanga wanajua na wanaamini, wana uhakika Yusuf Kagoma aliwakosea, na ndio maana umemsikia Ali Kamwe alivyozungumza, ni mtu ambaye anaonekana na uhakika na anachokizungumza. Ahmed Ally alichokizungumza anaonyesha wana umiliki wa huyu mchezaji kwa sababu wameingia naye mkataba, lakini ni kwa sababu yake mambo yake mchezaji na Yanga, yeye Ahmed hamuhusu, ndio maana hajagusia.
Haya muhusu.
Lakini uhalisia ni kwamba Kagoma na Yanga inaonekana kuna kitu walikubaliana.
Kwa hapo Chisano, hebu tuweke sawa. Inawezekana Simba na Kagoma wakawa hawana issue yoyote ya I mean Yanga na Simba wakawa hawana kesi yoyote kwenye nani?
Yanga na Simba hawana matatizo, tatizo liko kwa Yanga na Kagoma, na ndio maana Ali Kamwe ukimsikiliza anakwambia sio Simba iombe msamaha, yeye amesema Yusuf Kagoma atoke hadharani aombe msamaha kwamba alikosea, sisi tutamwachia akaendelee na maisha yake mengine.
Aha. Aha, hapo sawa.
Na kwa sababu Yanga wanajua na wana uhakika Kagoma tulikubaliana naye 1 2 3, yeye kaenda kufanya 4 5 6, sio katika makubaliano yetu. Na mchezaji ukifika daraja hilo, kwanza mwenyewe imekushushia hadhi ya kuonekana kama wewe ni mchezaji ambaye una weledi, kwa sababu iliwezekanaje umekubaliana na timu A, sasa hivi uko timu B kwa makubaliano tofauti na uliokiana na timu A.
Figisu figisu.
Na kama ingekuwa ni uongo anachokisema Ali Kamwe, basi Kagoma angekuwa ameruhusiwa kucheza way back huko siku nyingi zilizopita. Lakini kwa nini inashindikana? Ni kwa sababu kesi yake iko very sensitive na Yanga wameamua kulishikilia hilo jambo kwa nguvu, kwa sababu wana uhakika na wanachokifanya. Simba wao wana uhakika na walichokubaliana na Yusuf Kagoma. Basi Yanga wana uhakika na walichokubaliana na Yusuf Kagoma. Basi Yanga na Simba hazina tatizo. Yaani hakuna ugomvi kati ya Simba na Yanga kwenye swala la Kagoma. Ugomvi uko kati ya Kagoma na Young Africans.
Na Kagoma nilimsikia mwenyewe alisema mwenyewe kwamba nilisaini mkataba wa awali na Yanga, lakini kuna vitu ambavyo hawakuvitimiza kulingana na maneno yake.
Oh.
Mwisho wa siku ukaja upande wa pili nikaenda kusaini kule. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba walikaa na wakafanya makubaliano yeye pamoja na Young Africans. Na Young Africans wanajiamini kwa sababu gani? Kama kuna kitu kilikuwa kijatimizwa wangeweza kukitimiza, kwa sababu kwani ulikuwa usajili umekamilika kwamba hatujatimiza. Kwa hiyo lilikuwa ni swala tu la uvumilivu kidogo kwa Kagoma ili jambo liende likatimia. Ameshindwa kuvumilia, ameenda upande wa pili, labda kuna kitu alipata kufahamu au alidokezwa au nini, akaenda upande wa pili. Kwa hiyo yeye ndiye ameleta huu mkanganyiko. Yaani yeye ndiye ameleta huu mkanganyiko. Timu ingemfuata upande huu angesema mimi nishamalizana na Young Africans na wenyewe ndo walitangulia, lakini kafatwa huku aidha kawa na tamaa au nini, kaamua kwenda upande wa pili. Kwa hiyo yeye hata Young Africans wanakuwa sahihi kumwambia kwamba yeye atoke hadharani, bwana, ndio nilienda nikasaini na Young Africans nikakosea, kwa sababu lazima Yanga ile reputation yao waendelee kuijenga. Hawawezi tu wakakaa kimya ikaonekana mchezaji aliamua tu labda wenyewe ndio walikosea. Hapana, wenyewe wanaamini hawajakosea. Sasa ile reputation yao iendelee kusimama kwenye misingi, yani kuonekana kwamba hawa wana weledi. Ni yeye tu kutoka kwamba samahani, nilikosea kwa sababu labda mlichelewa 1 na 2, lakini mimi ndo nilikosea. Hiyo kidogo inaweza ikawasafisha na wenyewe wakafeel kwamba okay, imetokea na wakakubali ku let go. Lakini kama ikibaki hivi na heng heng, ina maana kuna watu ambao wanaamini kwamba labda Young Africans kuna sehemu ambapo walikosea, Henceforth mchezaji akaamua kwenda eneo jingine. Kwa hiyo mimi na wa backup Young Africans na kuendelea kuonesha wachezaji kuna namna ambavyo inabidi wawe makini sana wanapokuwa wanafanya maamuzi.
Ngoja mimi nijaribu kusimama upande wa Kagoma Chisano. Ni assume kwamba mimi ni Kagoma. Kwani Kagoma mpaka inafikia hatua ya kwamba labda anasaini mikataba miwili kwenye timu mbili tofauti tofauti. Hapo tunarudi kwa Kagoma yeye mwenyewe direct, ama uongozi wa Kagoma ndio ambao uliteleza? Kwa sababu haiwezekani mchezaji akasaini mara mbili na uongozi upo unatizama. Yaani kulikuwa na mawasiliano gani hafifu ambayo yanasababisha mchezaji mpaka anasaini huku anaondoka, anakwenda kusaini kwenye klabu nyingine anaondoka?
Mchezaji hawezi kusaini kokote pale kama hajapata brief kutoka kwa wasimamizi wanaomsimamia, either ni manager au ana agent. Mchezaji ukiwa una wakala au na manager wako ndiye ambaye atakuwa anakupa brief. Kwa nini nakwambia ni lazima awe anajua? Mchezaji lazima awe anajua kinachoendelea, kwa sababu mchezaji maslahi yake hapangiwi na meneja wala wakala. Mchezaji anamwambia wakala, mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Wakala ndo anaenda kuzungumza na upande unaomtaka mchezaji wake, anawaambia mchezaji wangu yuko tayari kucheza kwenu, lakini ofa yake ni hii. Kwa hiyo ikikubaliwa, ikikataliwa au mazungumzo yote atakayoendelea, lazima mchezaji ajulishwe, aambiwe na wakala wake au meneja wake kwamba bwana, wale jamaa walikuwa wanaonyesha wanakutaka ukakubali, ukawapa ofa labda watoe milioni 80, wamesema wao wana 70 tu hapa, unasemaje? Nakubalie dili au unasemaje? Mchezaji anaweza akakubali au akakataa, ni kwa hiari yake, wala halazimishwi. Kwa hiyo kwenye masuala ya usajili wachezaji mara nyingi huwa inatokea, sijui ni tamaa au ni nini, lakini mchezaji anakuwa amehusishwa na wakala wake au meneja wake na hawezi kusaini bila kujua kinachoendelea. Labda mchezaji huyo atakuwa kichwani kwake sasa kuna shida, lakini mchezaji lazima meneja wake atamletea labda ofa, bwana, kuna timu kadhaa zimekuhitaji, unasemaje? Mchezaji anasema mimi ofa yangu ni hii, nataka hiki, nataka hiki. Yule wakala au manager kama anaona kuna haja ya kuongezea kitu ambacho kina manufaa na maslahi mapana kwa mchezaji wake, ana uwezo wa kukiongezea, alafu ndo anapeleka ofa kwa timu zinazomhitaji au timu inayomhitaji. Kule wana negotiate, bwana, kweli hiyo ofa tunaweza kuitoa, tutalipa kila kitu hicho anachokitaka. Au wengine wanasema sisi uwezo huu hatuna, kwa hiyo kuna kitu fulani kitoe, kuna kitu fulani hiki hatukihitaji, ili mfikie makubaliano. Na haya mazungumzo mchezaji lazima awe anapewa mrejesho na uongozi wake kwamba bwana, tumefanya 1 2 3. Mimi ninakwambia Young Africans wana uhakika na wanajiona wanaweza kushinda hii kesi, kwa sababu hata waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alizungumza kupitia Instagram, aliandika kupitia Instagram kwamba Yanga wamwachie Kagoma aendelee na maisha ya soka tu.
Instagram yake. Yes.
Mimi siamini kwa hadhi ya waziri wa fedha angezungumza vile kama hana uhakika Kagoma ni mali ya Yanga kisheria. Kwa hiyo yeye anajua kwamba Kagoma kijana wangu huyu kisheria amepotoka, lakini ngoja niongee na uongozi wa Yanga kwa sababu nina mahusiano nao mazuri. Huyu mchezaji aruhusiwe kucheza, ipo siku tutamhitaji na tutamkosa. Kwa hiyo binafsi naamini kwenye hii kesi viongozi wa Yanga wana uhakika 100% kwamba hii kesi wanashinda wao.
Nadhani Kagoma aombe msamaha tu ili mambo yaishe, kwa sababu ni jambo la kawaida tu.
Kagoma angeenda hadharani kama ambavyo Yanga wanamtaka, kama anakubali amekosea.
Ndio.
Maana hapo kuna shida nyingine, ni ngumu mtu kufanya hivyo kama hajakubali moyoni kwake amekosea. Lakini Kagoma anatakiwa moyoni kwake akubali kwamba alikosea, anaanza upya, aombe msamaha kama ambavyo Yanga wamemwambia. Basi mimi naona litakuwa ni jambo ambalo litakuwa lina msaada mkubwa kwake, lakini mpaka kwenye taifa kwa ujumla.